Hatimaye yamekuwa. Bila shaka Thomas Tuchel amechaguliwa kuwa yeye ndio coach wa timu ya taifa ya England, na ametoa message kwa mashabiki wa timu ya taifa ya England kama yeye ndio coach wa sasa ambaye ndiye atasimamia timu ya Uingereza, na ametoa message akiwa uwanjani wa Wembley Emirates huko Uingereza, na inasemekana ya kwamba yeye ndio atakuwa coach mkuu wa taifa ya England, yeye ndio atakuwa anasimamia timu. Kwa hivyo Thomas Tuchel, kumekuwa na tetesi, kumekuwa na maneno ya hapa na pale, yeye ndio anaweza kuchukua mkoba wa Erik ten Hag. Ilikuwa inasemekana ya kwamba anaweza kuwa yeye ndio coach wa Manchester United. Ilikuwa inasemekana, kuna rumors zilikuwa zimesambaa kila sehemu, ikisemekana ya kwamba Thomas Tuchel ndio anaweza kuwa coach wa sasa wa Manchester United. Lakini hivi sasa habari zimetokea na Thomas Tuchel ametoa taarifa ama ametoa message, ametuma message kwa mashabiki wa timu ya taifa ya Uingereza akiwa Wembley Emirates, na akasema kwamba yeye ndiye coach mkuu ambaye ndiye ataiongoza timu ya taifa ya Uingereza.
Hi guys, Thomas here. Quite a bit nervous. It's my first message. As the English head coach, I'm at Wembley, where else? And there's also a reason to be a bit nervous. I think that's a good thing. I can promise you I'm very excited, I'm very honored, and I will do everything that we have qualify for World Cup first of all, and then we have a successful World Cup and try to get a second star on our shirt. All the best and see you soon in the stadium.